Mchana wa leo nataka nizungumze kwa habari ya matokeo ya mamlaka ya Yesu. Matokeo ya mamlaka ya Yesu. Tunapozungumza mamlaka, tunazungumza kitu ambacho ni haki ya mtu chenye nguvu kinachoweza kutoa maelekezo na kikafanyika. Ndio maana ukiwa jeshini unaweza ukapewa mamlaka na serikali, na mamlaka hayo utake ama usitake lazima uyafuate. Nakumbuka siku moja nilikuwa natembea na gari, nilikuwa natembea tu mahali fulani, nikashangaa kabinti kadogo ka polisi, hakana nyota, sijajua cheo chake, sidhani kama alikuwa na cheo kikubwa. Unaona bwana, kanipungia, weka gari pembeni. Sasa mimi namtathmini, namwangalia mtu, kimwangalia yeye mwenyewe bado mdogo, na mimi na haraka, yani nina uharaka wa kwenda kwenye jambo langu. Ameiweka gari yangu hapo, afu anaendelea na shughuli zingine. Sasa na mimi nimekaa kwenye gari, nimetulia, namsikilizia aje. Namwambia unanichelewesha, anasema subiri mpaka nimalizane na hawa ndio nitafanyaje, nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kinachomfanya yule askari awe na nguvu za kunisimamisha mimi ni ile mamlaka ya dola aliyopewa. Ndio maana ukitoa kofia na uniform hana uwezo wa kukusimamisha wewe. Unaweza ukampita, unaweza ukampiga makofi, unaweza ukamfanyia chochote, lakini akishakuwa kwenye uniform ya serikali mambo yanabadilika, kwa sababu ipo mamlaka ya serikali, ipo mahali pale, kuna ngao ya taifa ipo mahali hapo. Ndio maana usipotii anapokusimamisha na ukaendelea na safari, ana uwezo wa kupiga simu kikosi kingine kikakufuatilia na kikukamata, unashtakiwa, haujatii serikali. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nachotaka niseme nini? Tunataka tuangalie mamlaka ambayo ni zaidi ya polisi. Tunataka tuangalie matokeo ya mamlaka ya Yesu ambayo ni zaidi ya serikali, ambayo ni zaidi ya mapepo, ambayo ni zaidi ya kitu chochote unachokiona katika ulimwengu huu. Na hayo mamlaka, sikiliza, hayo mamlaka ukiyapata yanaweza kubadilisha historia ya maisha yako, yanaweza kubadilisha hatima ya nyumba yako, yanaweza kubadilisha hata hali mbaya unayopitia ya ugonjwa, kwa sababu mamlaka ya Yesu ina nguvu ndani yake, kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Wewe leo tu unakuta rais akiamka tu hivi anasema kuanzia sasa hivi ushuru utapanda. Utapandaje? Sasa ni mambo ya gesi huko. Gesi na mafuta yamepanda, kwa hiyo kuanzia sasa hivi natoa oda, badala ya kununua mafuta bei gani? 2000 si 200 au 2000 mia ngapi? Imetolewa oda tu. Kwa hiyo kodi inapandishwa. Na sasa hivi wabunge nilikuwa nawasikia wanapendekeza kodi kwamba kwenye simu ikatwe angalau shilingi 100. Yaani ukinunua vocha 1000 basi 100 sio ya kwako. Hiyo imeichangia serikali. Sasa unataka ama hutaki, kwa kuwa mamlaka ni ya kwake. Akisha saini na ule mwino wekundu, biashara imeisha.
Utafanya tu.
Hebu mgeukie mwenzako, mwambie unayajua mamlaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka yanatisha. Sasa leo nataka tuangalie mamlaka ya Yesu. Haya mamlaka ukiwa nayo mpendwa, ni mamlaka ambayo yapo juu ya viongozi wote, yapo juu ya marais wote, yapo juu ya viongozi unaowaona katika dunia, yapo juu ya wafalme, yapo juu ya wakuu wa anga, yapo juu ya nguvu za giza.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Mamlaka haya maandiko yanasema katika kile kitabu tulichokisoma cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 22, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke hadi ng'ambo, twendeni huko. Katika ulimwengu wa roho, Yesu alitambua anayo mamlaka ya kwenda kulifanya jambo ambalo limeshindikana kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na shetani, sikiliza, shetani ni mjanja, huwa anajua hatima za watu. Wewe fikiria, Yesu anawaambia wanafunzi wake, twendeni mpaka ng'ambo, tuvuke. Wanafunzi hawakujua kwamba tunakwenda wapi, ila Yesu alijua kuna mission gani anaenda kuifanya. Maandiko yanasema chombo chake kilipokuwa baharini, ghafla mawimbi yakaanza kukipiga. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani Alijua ya kwamba huyu Yesu anayevuka hii ng'ambo, kuna mtu anaenda kufunguliwa, kuna mtu anaenda kuponywa, kuna mtu anaenda kuwekwa huru. Maandiko anasema shetani naye akasababisha upepo ukaanza kukipiga chombo, kikaanza kuyumba, kikataka kuangamia. Maandiko anasema wanafunzi wake walipoona hali imekuwa mbaya, wakaenda kumwamsha Yesu, wakamwambia, "Mwalimu, chombo kinataka kuzama." Na Yesu, maandiko anasema akasimama, akaukemea upepo, na upepo ukafanya jamani, ukatii. Haleluya.
Amen.
Na bahari ikawa shwari. Manake Yesu anayo mamlaka hata ya kutiisha bahari. Yesu anayo mamlaka ya kutiisha upepo. Wanafunzi wake walipoangalia lile jambo, wakaanza kujiuliza, huyu mtu wa namna gani? Anao uwezo wa kukemea upepo nao ukatii, akakemea bahari nayo ikatii. Sikiliza, mamlaka ya Yesu ipo zaidi ya upepo, ipo zaidi ya mawimbi, ipo zaidi ya magonjwa, ipo zaidi ya uchawi, ipo zaidi ya kansa, ipo zaidi ya HIV. Ni mamlaka yenye nguvu zaidi.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwepo kabla ya upepo. Yesu alikuwepo kabla ya bahari.
Ndio.
Maandiko yanasema kama ya vitu vyote kuwepo, neno alikuwepo. Hana mwanzo, hana mwisho. Ndio maana matatizo yako hata kama yanakukoma, yamefika mahali ambako unaona giza mbele na nyuma giza, kwa Yesu ipo nuru.
Amen.
Nasema kwa Yesu ipo nuru.
Amina.
Nasema kwa Yesu ipo nuru.
Amen.
Sasa angalia mamlaka ya Yesu ilivyokuwa ya ajabu. Maandiko nasema walipokemea pepo wamefika kwenye nchi ya Wagerasi. Jambo la pili hilo, wanakutana na jamaa ambaye amefungwa maisha yake yote tangu amezaliwa, anaishi makaburini, anateswa na nguvu za giza. Maandiko nasema walikuwa wanamfunga pingu na minyororo, anakata. Maana yake hakuwa na nguvu za kawaida. Ndio maana alipoulizwa jina lako nani, akasema ni Jeshi. Maana yake mapepo yalikuwa ni mengi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna mtume aliyeweza, hakuna mchungaji aliyeweza, hakuna askofu aliyeweza, lakini mwanaume wa wanaume Yesu Kristo alipofika mahali pale, maandiko anasema akamweka huru, yale mapepo yaliyokuwa ndani yake yakaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wale mji wakashangaa, huyu mtu namna gani? Tulikuwa tunamwona kichaa, tulikuwa tunamwona amechanganyikiwa, tulikuwa tunamwona ana mapepo, tulikuwa tunamwona hawezekani, lakini leo imewezekana. Jamani, amina.
Amen.
Sikiliza, matatizo unayopitia kwenye maisha yako, watu wanaweza kwa kutafsiri kulingana na matatizo ulionayo, lakini Yesu hakuoni kama ulivyo. Wakati yule jamaa anaona kama kichaa, wakati anaonekana kama ni mtu anayelala makaburini, Yesu aliona hili jamani litumishi la Bwana.
Amina.
Yesu aliona huyu jamani mwinjilisti, jamani, amina.
Amen.
Ndio maana alipookoka kafunguliwa, jamaa anasema Yesu, naweza kwenda na wewe? Yesu akasema hapana, mimi nina mission tofauti. Wewe rudi kule nyumbani kwenu ukahubiri habari za Yesu, matendo makuu ambayo Bwana amekutendea kwenye maisha yako.
Amen.
Maandiko nasema akaenda huku na kule akihubiri kwa habari za Yesu na watu wakaokoka.
Amen.
Maana yake ndani yake jamaa alikuwa na uinjilisti, alikuwa na uchungaji ndani yake, lakini mapepo yamemkamata. Haleluya.
Amina.
Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wamekamatwa katika ulimwengu wa roho.
Wengi sana. Amina Baba.
Kuna watu wana ndoto kubwa, lakini wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Unapowaona leo, wewe unaweza ukamtafsiri kama alivyo leo, lakini kilicho ndani yake ni kikubwa.
Kikubwa mno.
Utofauti ni kwamba hajakutana na Yesu.
Yesu wa Nazareti.
Mgerasi kabla hajakutana na Yesu alionekana ni kichaa, alionekana ni mtu ambaye analala makaburini, alionekana ni mtu ambaye ni chizi kama unavyoonekana wewe leo. Ndio maana ukifanya chochote watu wanakudharau watu wanakuona haufai, watu wanakuona umepitwa na wakati.
sana,
Haleluya!
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuna wakati wa Bwana ukifika, ukikutana na mamlaka ya Yesu aliye hai, hiyo mamlaka ikikutana na maisha yako, maisha yako yatabadilika tena.
Ndio. Amen. Ndio.
Waliokukataa watakushangilia, waliokuona hufai watakuona unafaa, waliokuona hufai watakuona unafaa, maana yatakuwa ni majira yako yamefika.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya! Mpe Bwana makofi ya utukufu, sema amina.
Amen.
Ninaona kuna watu wamedharauliwa kwenye maisha yao, Na mimi napendaga sana, anza kudharauliwa kwanza, alafu baadaye unamaliza kwa heshima.
Ndio.
Usianze na heshima alafu ukamaliza kwa kudharauliwa. No.
Hiyo mbaya.
Kanuni ya Mungu, unadharauliwa kwanza. Ndio maana maandiko yanasema hata Yesu alizarauliwa mpaka kufikia hatua ya kutemewa mate,
Ndio.
Akafezeheshwa. Maandiko yanasema alivumilia mpaka mauti. Lakini baada ya pale maandiko yanasema Mungu akamuinua utukufu hadi utukufu.
Amina.
Jina lake likatukuzwa, likainuliwa sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tukapona, na kwa jina lake hilo, maandiko yanasema hakuna jina jingine ambalo tuliloweza kupewa wanadamu zaidi ya jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, anasemaga hivi, mtu unayemwona hapa huwezi kuona chochote ndani yake kama wakati wake hujafika.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi hujaonaga kuna watu wanaanzaga kuzeeka?
Ndio.
Ukiangalia picha zake analia sasa. Ndio ulikuwa wewe hivi. Unaanza kuzeeka alafu unamaliza na ushuhuda mkubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nataka nitangaze kwa jina la Yesu mchana wa leo.
Amen.
Bwana akaachilia mamlaka ndani yako.
Amina.
Nasema Bwana akaachilia mamlaka ndani yako.
Amen.
Waliokutesa wakapigwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Waliokukataa wakapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwekea mitego wakapigwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Waliokuombea mambo mabaya wakapigwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana mamlaka ya Bwana ikifika hakuna ataweza kuzuia.
Amina.
Mpe Bwana makofi ya ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka tuangalie mambo matatu ya haraka. Jambo la kwanza, nini hutokea mamlaka ya Yesu ikishuka? Moja, mamlaka ya Yesu ina nguvu kuliko vitu vyote unavyoviona. Kitabu cha Marko ile sura ya 4 mstari wa 39. Maandiko yanasema akaukemea upepo nao ukatii. Upepo ilikuwa ni sehemu ya jaribu katika safari ambayo Yesu alikuwa anaelekea, lakini kwa sababu alikuwa na mamlaka akakemea na upepo ukatii na bahari ikawa shwari kuu. Sikiliza, ukiwa na mamlaka ya Yesu ndani yako, kuna mambo unaweza ukayakemea yakaondoka yenyewe.
Amina.
Hayahitaji mchungaji, hayahitaji mzee wa kanisa, hayahitaji shemasi, hayahitaji nani nani. Yaani ukiwa na mamlaka ya Yesu utakemea na hilo jaribu litaondoka.
Amen.
Na mimi nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Yapo maombi ambayo unatakiwa uombe mwenyewe kabla hujampigia simu mchungaji.
Amina.
Kabisa.
Amina.
Na mtu mmoja alinipigia saa 9 usiku, mchungaji, naona kama wachawi wachawi wamenizunguka. Kwa hiyo baba, nakuamini sana, wewe ni mtumishi wa Bwana, shusha upako baba, hao wachawi wafe, wafe. Nikamwambia leo upako haupo wa kufanya hivi. Inuka kwenye kitanda chako, kemea na uombe.
Omba. Haya.
Sasa baba, nikikemea naona sauti haitoki. Nikasema leo itatoka.
Amen.
Jamani, kuna Wakristo hapo very simple. Yaani mpaka maombi ya kukemea wachawi wanataka mchungaji afanyaje?
Aombe.
Sikiliza, mtu mwenye mamlaka, nataka nikwambie, hata kama ukiwa mtoto mdogo, ukiwa na Yesu ndani yako, hakuna uchawi, hakuna mapepo, hakuna uganga, hakuna ulozi, hakuna ushirikina. Maana Yesu akiwa ndani yako, shetani hakuogope kwa sababu wewe ni nani, atakuogopa kwa sababu ya Yesu aliye ndani yako. Haleluya.
Amen.
Nami natangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwaka huu, mwaka huu waliosema utavuka, utavuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Waliosema utaolewa, utaolewa kwa jina la Yesu. Waliosema utapata kazi, ndio kwanza utapata kazi kwa jina la Yesu. Maana aliye ndani yako ana uwezo wote.
Amina.
Ana mamlaka yote.
Amen.
Ana nguvu zote. Mpe Bwana makofi. Jambo la pili, jambo la pili, Yesu has authority over sickness. Yesu alikuwa na mamlaka juu ya magonjwa yote. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 3.
Anasema Yesu akanyoosha mkono, akamgusa, akisema nataka takasika.
Ndio. Akamgusa, Yes.
Na mara ukoma wake ukatakasika.